Yes, shalom, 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 shalom. Na Mungu akubariki sana. Ni rafiki yako Bishop Emmanuel. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. May God bless you. Karibu tena kwenye ukurasa wetu huu wa YouTube. Mungu akubariki sana. Yes, kama nilivyoahidi kwamba nikipata nafasi nitakuwa nikitafsiri ndoto hapa ili kuwasaidia wengine ambao wamekuwa wakiuliza ndoto zao na tumeshindwa kuzijibu kwa sababu ya wingi au uhitaji wa ndoto umekuwa ni mkubwa. Mungu akubariki sana. Kama nilivyoahidi kwamba kabla ya kuanza kutafsiri ndoto zako ambazo unaandika kwenye comments, nitajaribu kueleza kwa kirefu au kwa kina juu ya ndoto hizi za shule au ndoto zile za mitihani. Na posti ya nyuma tayari nilieleza kwa ufupi pia juu ya ndoto zile za shule. Kwa nini nimetaka tena kueleza ndoto hizi kwa kina? Ni kwa sababu ya watu wengi wamekuwa confused na ndoto hizi, na wengi wakifikiri kwamba ndoto hizi za shule zote zinaashiria kwamba ni spirit of delay. Kwa nimeona kuna haja ya kuzieleza kwa kina ili uelewe ni nini cha kufanya juu ya ndoto zako. Yes, nitaendelea na ndoto hizi za shule, lakini kwa leo pia nita deal tena na kipengele kile cha ndoto za mitihani, kwa sababu kama nilivyoeleza kwenye pati ya kwanza ni kwamba ndoto hizi za shule zina pati nyingi. Kwa hiyo nitadeal na hiki kipengele cha mitihani, alafu nitakuja tena nitaendelea kueleza ndoto hizi kwa mpaka tumalize ndoto hizi zote za shule, mpaka tutakapozimaliza zote. Yes, nimesoma pia comment za wengi. Kuna watu wameandika comment ndoto zao, ninazifanyia kazi. Kwa endelea kufuatilia channel hii. Kama umeandika ndoto yako endelea kufuatilia channel hii. Out of my busy time nitatenga muda, nitaeleza tafsiri ya zile ndoto zako. Kwa ninaendelea kuzikusanya, nitakuja kuzitolea maana zote. Kwa karibu sana. Kumbuka pia kusubscribe na kuweka notification on, ili kila nitakapo posti ndoto uweze kuifuatilia. Unaweza pia ukajulisha watu wengine juu ya channel hii na wao pia waweze kuelewa maana ya ndoto zao. Mungu akubariki sana. Haraka haraka basi ni tafsiri tena ndoto kadhaa za shule leo. Kumbuka ndoto hizi ninazo zitafsiri ninachukua kwenye comment. Kuna watu wengi waliandika andika ndoto nyingi nyingi. Kwa hiyo kwenye WhatsApp yangu kuna nyingi sana. Kwa hiyo ninaangalia zile ambazo tayari watu walishaziuliza sana, ndio ninazicombine pamoja, ninazijibu. Kwa mfano ndoto za mitihani ni nyingi sana. Ndoto ambayo pia kwa upande wa shule nimeona imeulizwa na watu wengi sana eneo hili la mtihani, ni ndoto ile ya kuona unaandika mtihani lakini majibu ni marahisi na unashindwa kuyajibu. Ndoto hii imeulizwa na watu wengi sana. Unaota huko kwenye chumba cha mtihani, unaandika mtihani, majibu ni marahisi sana. Akili yako inaelewa kabisa kwamba haya majibu ni marahisi sana, lakini unashindwa kujibu hiyo mitihani. Roho hii inaashiria kwamba, ndoto hii inaashiria kwamba hii ni roho ya hofu. Una vitu vingi una vihofu, una vitu vidogo vidogo kwenye maisha yako una vihofu. Watu wote wanaoota ndoto hii wakaona wako kwenye chumba cha mtihani, wanaandika mitihani na mitihani ni mirahisi sana, lakini wanashindwa kujibu hayo maswali. Ndoto hii inaashiria kwamba kuna vitu vingi sana una vihofu, au kuna vitu virahisi kwenye maisha yako una vihofu. Kwa hiyo ni swala la kumwomba Mungu akuondolee roho ya hofu ndani yako. This is a spirit of fear. Ndio maana unakuwa unaota huko kwenye chumba cha mtihani unaandika mitihani, akili yako kwenye ndoto, akili yako inaelewa kabisa kwamba mitihani ulikuwa ni mrahisi, maswali yalikuwa ni mirahisi, lakini pamoja na kwamba maswali yalikuwa ni marahisi, bado umeshindwa kufanya huo mtihani. Simply kwamba una roho ya hofu, kuna vitu una vihofu kwenye maisha, kuna vitu una vihofu, na hivyo vitu vinaweza vikawa ni vidogo vidogo, una vihofu. Simply cha kufanya kwenye hii ndoto Ni kumwomba Mungu akuondolee roho ya hofu. Ni kumwomba Mungu akuondolee roho ya hofu. Ndoto ya pili kwenye eneo hili la mtihani ambalo nimeona watu wengi sana wameuliza ni ndoto ya kujiona huko kwenye chumba cha mtihani, mtihani unaendelea lakini wewe ukawa umelala au usingizi ukawa unakupata. Ni ndoto pia ambayo nimeona watu wengi sana wameuliza. Unaota huko kwenye chumba cha mtihani, mtihani unaendelea, wewe ukalala usingizi au usingizi ukawa unakupata. Ni ndoto ambayo watu wengi sana wameuliza. Ndoto hii inaashiria kwamba ume lost hope, huna matumaini tena. Kuna tatizo unapitia kwenye maisha na umekata tamaa, au maisha yamekusababisha ukate tamaa. Yes, ndoto hii ya kuona umelala kwenye chumba cha mtihani, mtihani unaendelea lakini wewe umelala, au uko darasani, watu wote wako darasani wako active, wewe umelala, manake ume lose hope, huna matumaini tena, umekata tamaa. Kuna vitu unavipitia kwenye maisha na vitu hivyo vimekusababisha ukate tamaa. Simply ni kumrudia Mungu na kuanza kumtafuta tena. Simply cha kufanya ni kumrudia Mungu na kuanza kumtafuta tena Mungu. Huna haja ya kukata tamaa kwenye maisha, no matter what are you going through, huna haja ya kukata tamaa. Ndoto nyingine tena ambayo imeulizwa sana ni ndoto ya kuona huko kwenye chumba cha mtihani, mtihani unaendelea lakini unakopi maswali, unakopi majibu kwa watu wengine. Unaona kabisa huko kwenye chumba cha mtihani, wakati uko kwenye chumba cha mtihani au uko darasani, alafu kuna maswali, una mtihani wako, alafu unakopi unakopi majibu kwa mtu mwingine, au unajaribu uko kwenye ile hali ya kutaka kukopi, hata kama haukukopi lakini ulikuwa unakopi, ni cheating, ulikuwa una cheat kwa mtu mwingine. Hii ndoto inaashiria kwamba unategemea watu wengine, unategemea watu wengine, na hakuna kitu kibaya kama kutegemea watu wengine. Watu wote wanaoona kama wana cheat kwenye mitihani, wako darasani wana cheat, wanakopi kwa watu wengine, that means kwamba unategemea watu wengine, unategemea watu, unategemea watu katika kuendesha maisha yako. That is a very bad. You only trust on God, na hupaswi kuweka trust yako kwa wanadamu. Kwa ni swala la kurudi na kuanza kumtegemea Mungu badala ya kutegemea wanadamu. Ndoto nyingine ambayo nitaihendo kwenye ndoto hizi za kundi la shule ni kuona unaandika mtihani lakini mitihani ni migumu sana na umeshindwa kuifanya. Uko kwenye chumba cha mtihani ukaota kwamba unaandika mitihani, wakati unaandika mitihani ukagundua kwenye ndoto kwamba mitihani hii ilikuwa ni maswali yalikuwa ni magumu sana, na mpaka mwalimu anakusanya mitihani au anakusanya yale makaratasi ya mtihani, umeshindwa kufanya yale maswali. Ndoto hii haina tofauti sana na mtu aliyekuwa kwenye chumba cha mtihani akaona hajafanya kitu chochote kile mpaka mwalimu akakusanya yale makaratasi. Kumbuka nimesema ni ndoto ambayo unaota ukajiona uko kwenye chumba cha mtihani au uko darasani, alafu maswali yakawa ni magumu sana, au mwalimu alikuwa anauliza maswali lakini maswali yakawa ni magumu sana na ukuweza kufanya kitu chochote kile au ukuweza kujibu hayo maswali. Ndoto hii inaashiria kwamba una mawazo mazuri lakini hujui namna ya kuyatimiza hayo mawazo. Una mawazo, una maono, kuna vision ambazo Mungu amereplace ndani yako na haujui namna ya kutimiza hayo mawazo. Simply utaota ndoto hiyo ya kwamba uko kwenye chumba cha mtihani, mtihani ni mgumu sana na mpaka unakusanya yale makaratasi ya mtihani hujafanya kitu chochote kile. Lazima utaota ndoto hiyo. Means Mungu una mawazo mazuri sana. Mungu ameweka maono mazuri ndani yako, una mawazo makubwa sana ndani yako, lakini haujui namna ya kuyatimiza yale mawazo. Simply you need wisdom katika hili. Eiza unaweza ukaenda kwa watu wengine Ambao wanafahamu namna ya kutimiza hayo mawazo yako, wale watu unaowatrust. Kuna wale watu ambao lazima utakuwa unawatrust ukawaeleza mawazo yako au ukashare na wao idea zao. Na once litakuja ni swala la kushare idea zako na watu, hakikisha hawa watu unaoshare nao idea ni watu wa Mungu tu, ni watu ambao wako upande wa Mungu tu. Lazima uende hata wakati mwingine kwa wachungaji, uende kwa watumishi wa Mungu, waeleze yale mawazo yako, alafu wakusaidie namna ya fulfill. Mungu akubariki sana. Nimefurahi pia kuweza kuhandle dream zako leo. Nitakuja tena na pati nyingine ya ndoto hizi za eneo la shule mpaka tulimalize. Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe na kushare na wengine juu ya taarifa hizi, kwa sababu sasa nitaanza kuhandle ndoto zako zote hapa. May God bless you. Ni rafiki yako Bishop Emmanuel. Mpaka wakati mwingine tena, see you shining.